Kushiriki pamoja na Askofu Niwemugizi kutoa sifa kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru yeye muweza wa yote, Baba wa mbingu na nchi, aliyewezesha huduma hii ya uaskofu kupitia mtumishi wake Baba Askofu iweze kufanyika leo miaka 25. Tutumie nafasi hii pamoja na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tutumie nafasi hii pamoja na kumshukuru yeye anayewezesha yote. Tumpongeze Baba Askofu kwa kuwa mvumilivu kwa miaka 25. Leo anasimama mbele yetu tukiamini aliyoyafanya kwa miaka 25 yana baraka zake yeye Mwenyezi, lakini hata machoni petu yote yamekuwa baraka, yote yamekuwa mema. Tunatafakari pamoja naye kutumia zaburi tulizozisikiliza, tulizoziimba, na zaidi sehemu hii ya waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Kuna sifa nyingi hapa nzuri mwanadamu wa kawaida si vyepesi kuzitimiza. Bila shaka hata Baba Askofu ukisoma mstari baada ya mwingine utaona ni jinsi gani ambavyo umehangaika kama mwanadamu, ukahangaika kama mchungaji, unahangaika kama askofu ili uishi yaliyoandikwa hapa. Askofu ni mtu asiyelaumika, na kwamba anayependa kazi ya uaskofu kweli huyo atamani kazi njema. Sijui Baba Askofu kama uliwahi kuitamani kazi hii, na kama ulitamani basi ulitamani kazi njema. Lakini naamini katika hali ya kawaida, kwa kuona wale waliokutangulia, na hata ungeulizwa baada ya kuwa umefanya walau hata mwaka mmoja, miaka miwili, kweli kabisa ungeweza kusema inatosha. Lakini ulimtegemea Mwenyezi Mungu, ukamlilia yeye na ukawa msikivu ili akuongoze, akuelekeze uifanye vyema hii kazi ambayo kwa kweli aliyekuita uifanye ni Kristo mwenyewe. Kwamba askofu anapaswa kuwa mtu mwenye utaratibu. Bila shaka pengine hilo Baba Askofu ungeweza. Mkaribishaji ajuaye kufundisha, Baba Askofu anafundisha, Baba Askofu anatukaribisha. Na sifa nyingine nyingi zilizopo hapa ni nyingi mno na ni nzuri hivyo kwamba kawaida pengine si rahisi, lakini sisi tunatafuta utakatifu, tunatafuta ukamilifu, lazima tuhangaike ili kweli fadhila hizi na sifa hizi zilizoorodheshwa hapa tuweze kuzifikia. Tunahangaika daima. Askofu unapaswa kuwa mwenye sala, mtu wa sala. Ni nani anayeweza kusali kikamilifu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa akisali? Nakumbuka mitume wake, na daima alikuwa na wale watatu, Simoni Petro, Yakobo na Yohani. Alipenda kuwachukua kila alipofikiri kwamba inafaa kujitenga, na kwenda kusali na kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu. Lakini tunafundishwa mahali alipokuwa akisali wenzake wakalala. Bila shaka na wewe Baba Askofu, kuna wakati unatamani kusali, lakini kila unapojaribu kusali unajikuta umesinzia. Kila unapojaribu kusali mawazo mabaya yanakuja. Kila unapojaribu kusali unakumbuka kitu fulani kinachokupeleka nje ya kile ulichonuia. Lakini uwe ni mtu wa kujaribu, uwe ni mtu wa kujitahidi, uwe ni mtu wa kutamani kufikia ukamilifu huo wa sala, hata kama utakuwa unashindwa, lakini unajaribu. Tunakupongeza Baba Askofu na kukushukuru, umetuongoza kwa miaka 25 ukitegemea sala, ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Na zaburi za leo ambazo bila shaka pengine umejichagulia au hata kama ukujichagulia wamekuchagulia, zinaonyesha kwamba ni mtu unayependa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Zaburi ya 123 imeeleza macho yetu yamwelekea Bwana na kwamba tunatazamia huruma yake. Hatuwezi kitu katika utume huu, hatuwezi chochote katika miito tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kama tutashindwa kuinua macho yetu kutazama kwa Mwenyezi Mungu. Ni lazima tutazame juu, tumwelekee Mwenyezi Mungu daima, kwa sababu kutokea kwake twaweza kupata yote, hata katika mahangaiko, hata tunapojaribu kusali tunashindwa, lakini tukimwangalia yeye daima, na ameturahisishia tumwangalie namna gani. Alifia msalabani, daima tuna msalaba, tuutazame msalaba ili tuweze kushiriki mahangaiko yale yale aliyohangaika Kristo, na sisi tuyaweke katika maisha yetu ili hatimaye tuweze kushinda. Katika utume wako utapuuzwa, katika utume wako utadharauliwa, katika utume wako utasemwa, lakini kama unamtegemea Mwenyezi Mungu, kweli kabisa utashinda, kweli kabisa utaweza. Sisi tuliokusanyika hapa tumekusanyika tufurahi pamoja na wewe, tusali pamoja na wewe, tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tukusaidie pia na kukumbusha kwamba daima unapaswa kutazama juu, kwa sababu huko ndiko uliko msaada wako. Kumbe tulitazame milima, msaada wetu unatoka huko. Huko ndiko kuliko na Mwenyezi Mungu, Baba wa mbingu na nchi, anayetusaidia katika yote na anayetuongoza katika yote, na ndiye anayetufanya tushinde hata kama mahangaiko yanayotukabili katika maisha. Tunakuombea Baba Askofu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akulinde. Tumsifu Yesu Kristo.
Msikilizaji wa Radio Tumaini pamoja na mtazamaji wa Tumaini Television kupitia chaneli yetu ya YouTube. Hiyo ni tafakari kutoka kwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Endelea na masifu.